Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 58. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo nilikuwa namuulizia Anita kuhusu ule mpango wa kwenda kwa mganga, na akasema kwamba akumbuki kabisa kama tulishawahi zungumza hivyo. Nilichoka. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 58. Vipi, kwani kuna tatizo? Yaani mimi nashindwa kabisa kuelewa kama nyie wote mnakataa kwamba sikuwahi kuwajia, na wewe unathibitisha kabisa kwamba sikuwahi kukaa mbali na wewe kwa muda mrefu. Nashindwa kuelewa kabisa. Anita akakinua kichwa chake mwilini mwangu, akalala kifudifudi na kuviweka viwiko vya mkono wake kwenye godoro na kusababisha kichwa chake kuinuka. Akanitazama. Felix, naomba niambie kuna tatizo gani? Nikajisonya sonya kabla sijaanza kuzungumza. Anita, mimi nashangaa sana. Yaani mapito niliyopitia ni makubwa sana, lakini nashangaa mnaponiambia kwamba nilikuwa hapa na nyinyi muda wote. Kivipi? Nimependwa na jini. Anita alitazama huku na kule huku akiwa ananisogelea karibu yangu. Felix, unazungumza nini? Sikuwa na namna nyingine, ikabidi nianze kumhadithia Anita kwa mara nyingine tena kutoka mwanzo wa mimi kupendwa na jini, sababu ya mimi kupendwa na mpaka mwisho nilipojikuta pale hospitali. Na hata katika hayo mapito yote nilikutana na watu ambao waliniambia kwamba wewe umeolewa, ulikuwa umeolewa na jini na tena ulikuwa ni mjamzito. Anita akaonyesha kushtuka, hata ule woga aliokuwa ameuficha ukaonekana waziwazi. Ni kweli kabisa kuhusu ujauzito niliopata, lakini ghafla tu ulipotea, wala hata sikujua ulipotelea wapi. Na swala la kwamba mimi nilikuwa naishi na jini sidhani, kwa sababu nachojua mimi ni kwamba nilikuwa naishi na wewe, na mpaka hatua ya mwisho kabisa na wewe ndio uliokuwa baba wa ujauzito huo. Anita, na kuhakikisha kwamba huyo aliyekuja katika maisha yako hakuwa ni mimi. Mimi sikufunga ndoa na wewe, na wala habari za ujauzito sikuwa nikizijua zaidi ya kuzisikia nikiwa sehemu nisiyoijua kabisa. Na mpaka siku ile kufika pale hospitali na kuniambia kwamba nilipata ajali kutoka ofisini, lilikuwa ni fumbo pia, kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa chumbani na majini, sijui ni wapi kule. Nilipotoka huko nikapata ajali. Nilieleza huko nikiwa nimeukumbatia barabara mwili wa Anita aliyekuwa katika uoga. Alikuwa anaogopa sana Anita. Felix mpenzi wangu, sio kwamba kumbukumbu zako hazijakurejea kama alivyokuwa amezungumza dokta. Hapana Anita. Hapana, sio kwamba sina kumbukumbu. Ninazo, na ukweli ndio huo niliokuambia. Basi ana kumbukumbu hawezi kusema hayo yote. Mara zote hata yeye mwenyewe huwa hajijui ni nani, lakini mimi najijua na nakujua wewe pia. Haushangai hilo? Kwa hivyo nataka useme kwamba muda wote nilikuwa nalala na jini ni kama ilivyo upande wangu. Felix, ya, ukweli ndio huo. Unamkumbuka mchungaji aliyefungisha ndoa yenu? Akatikisa kichwa kukubali. Basi asubuhi ikifika naomba unipeleke nikazungumze naye. Sawa. Basi tulibaki kimya huku kila mmoja akiwa anatafakari jambo lake kichwani. Bado nilikuwa nawaza namna ya kuweza kuziondosha sauti zile katika masikio yangu. Zilikuwa bado zinaendelea kuzungumza. Japo zinakuwa akija tena katika maisha yangu, lakini bado sauti zile zilikuwa zinanikera na kunisumbua mno. Wazo lingine nililokuwa nimelipata katika ubongo wangu ilikuwa ni kuacha kazi katika kituo cha radio cha Simulizi Mix FM. Nilikuwa naamini kwamba kuendelea kuwepo pale ndio kulifanya tatizo liwe kubwa. Nilikuwa nimefikiria vile. Baada ya kuamka asubuhi, hata sikutaka kupoteza muda. Nilimwambia Anita ajiandae kwa ajili ya kwenda kanisani nilipofungia ndoa kwa lengo la kumtafuta kiongozi aliyefungisha ndoa ile. Tulianza safari mara baada ya kujiandaa, na muda mchache baadaye tulikuwa nje ya kanisa kubwa maeneo ya Mbezi Beach. Tulitafuta parking na kisha kuipaki gari tuliyokuwa nayo. Tukashuka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani. Tulifika katika ofisi ya mchungaji mkuu wa kanisa hilo. Tulikutana na msaidizi wake aliyetuelekeza tunapoweza kumpata mchungaji. Tukazipiga hatua, tukafika.
Na mara baada ya kubisha hodi tukazama ndani. Karibuni sana wapendwa, alizungumza akiwa anatuonyesha viti viwili vilivyopo mbele ya meza yake. Asante sana mchungaji. Tukakaa. Habari yako baba mchungaji? Nikaanzisha salamu. Salama tu, hamjambo vijana wangu? Hatujambo, shikamoo. Marhaba, marhaba. Alizipokea salamu zetu huku akiwa anatuangalia kwa zamu akionyesha tu wageni katika macho yake. Nilimtazama Anita. Anita akanitazama pia akionyesha mchungaji yule mbele yetu ni mgeni pia machoni mwake. Baba mchungaji, Anita akaanza kuzungumza kwa kuita. Ndiyo binti yangu. Samahani, wiki moja iliyopita nilifunga ndoa mimi na mume wangu hapa. Anita alizungumza kwa staili ya kunionyesha mimi alipofika kwenye neno mume wangu huku akiwa na tabasamu. Mchungaji akadakia kabla hajaendelea na kumfanya Anita aishie pale. Mlifunga hapa hapa? Ndio. Hapa hapa. Ndio. Sasa tulikuwa hatujapata cheti cha ndoa siku ile na tuliambiwa kwamba tufuate mara baada ya siku 3. Lakini mambo yalikuwa ni mengi, hatukuweza kuja. Kwa hivyo ndio tumekuja leo kukifuata, au sio mume wangu? Alimaliza kuzungumza kwa mtindo wa swali akiniachia tabasamu. Ya, ndio, ni kweli. Mmesema kwamba mlifunga ndoa hapa wiki iliyopita. Ndio baba mchungaji. Unakumbuka jina la mchungaji aliyefungisha hiyo ndoa? Anita alitulia kufikiria kwa muda. Baadaye nilimuona akitikisa kichwa kukataa kwamba alikuwa hakumbuki. Mchungaji akanyanyuka pale na kisha kuliendea kabati lililokuwa limesimama nyuma yake. Akalifungua kabati lile. Mmesema kwamba ilikuwa ni wiki iliyopita eh? Akatuuliza swali. Ndio. Unaweza kukumbuka ilikuwa ni tarehe ngapi? Sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni Jumapili ya wiki iliyopita. Okay. Baada ya muda kidogo mchungaji akarejea kwenye kiti chake akiwa na faili kubwa, akaanza kulifungua. Majina yenu tafadhali. Felix na Anita. Akafungua mkebe wa miwani na kuipachika miwani ile usoni mwake, na akaanza kufunua faili hilo. Una uhakika kwamba ndoa yenu ilifungwa Jumapili ya wiki hii? Ndiyo mchungaji. Sasa mbona majina mliotaja hayapo katika kitabu cha kumbukumbu ya ndoa hiyo? Alizungumza mchungaji huku akiwa analifungua lile faili lenye makaratasi mengi ndani yake. Anita akanitazama na kusababisha tutazamane. Au mtakuwa mmekosea kanisa? Hapana mchungaji, ni hapa hapa. Kama ni hapa, sisi tuna utaratibu huo wa kuweka kumbukumbu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.